Yes, of course, upande wa Yanga tumeshakwisha kukamilisha dirisha la usajili, dirisha kubwa la usajili ambapo limezaliwa tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2023, na nikwambie kwamba makubwa yamezidi sana kujidhihirisha na umeshakwisha kupata mlisi sahihi wa Fiston Kalala Mayele ambaye amekuwa na nyakati nzuri kwelikweli. Hapa si mwingine bali namzungumzia Hafizkonkani, kijana kutokea kule Ghana, amekuwa na nyakati nzuri kwelikweli na kile ambacho amekifanya basi kime take over like never before katika mitandao ya kijamii. By the way, nimependa kwa sababu amefanya makubwa na mengi amekuwa akijidhihirisha na kile ambacho amekiamini basi kimekuwa ni baraka kweli kweli. Niko hapa kukujuza popote ulipo duniani kwa sababu Richsports wakati sehemu pekee ya kukupa habari ambazo ni ukweli na uhakika takriban 100% popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Sasa ngoja kwanza nikusalimu and then tuendelee. Mambo vipi mdau wa soka? Matumaini yangu upo salama kabisa, nami pia niko poa, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Niko hapa nimeketi kuzungumza na wewe popote ulipo duniani, na nikwambie kwamba tumetoa fursa kwa wewe Mtanzania utuambie unatazama kutusikiliza kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa tuambie tu mkoa gani, lakini pia kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, tuambie unatazama kutusikiliza kutoka nchi gani, na sisi pia tutaketi chini katika kiti chetu na kupitia maoni yako mmoja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa katika upande hapo chini kuna neno jekundu andikwa subscribe, ibonyeze, kisha abonyeza alama ya kengele. Hapo utajihakikishia kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu. Sasa tuende kazi. Bana, mimi naitwa Presenter Rich. Sasa nadhani nafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young Africa, mabingwa wa kihistoria. Msimu uliopita waling'ara sana katika kombe la NBC Premier League, na wengi wamekuwa wakitrust kwa kile ambacho wamekifanya katika mwaka huu 2023 na hususan katika msimu mpya kabisa unakuja, msimu nikizungumzia msimu mwaka 2023 2024. Sasa vita vimekuwa vikubwa kwelikweli. Young Africa amekuwa akifanya mazoezi yake ama pre-season yake pale Avic Town jijini Dar es Salaam Tanzania, na kile ambacho amekifanya basi kimekuwa na nyakati nzuri kwelikweli. By the way, niwape kongole na of course ni good. Sasa katika hatua ya hapa na pale na makubwa ambayo amejidhihirisha na stories zimekuwa nyingi sana, na niko hapa kukupa full package by the way. Sasa kuna picha ambayo imekuwa kitrendi sana katika mitandao ya kijamii na wengi wamekuwa wakizungumzia sana. Imepita katika page fulani mbalimbali, zimekuwa zikizungumzia picha hiyo, na hapa si nyingine bali namzungumzia aliyekuwa CEO wa Simba Sports Club, namzungumzia bwana Barbara Gonzalez. Ameibuka tena katika klabu ya mabingwa wa kihistoria. Stories zimekuwa nyingi kweli kweli, na watu wameniambia kwamba nizungumzie bwana hili swala nisilikalie kimya. Sasa mimi Presenter Rich nimesema hapa lazima nikufikishie kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Sasa kwa habari ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii, tumeona picha ikionyesha aliyekuwa CEO wa klabu ya Simba Sports Club ama Chief Executive Officer akionekana amevaa nguo ama vazi la klabu ya mabingwa wa kihistoria, nikizungumzia Da Young Africa. Sasa swala hili limezua gumzo kweli kweli na lime take over na limechukuliwa be serious kweli kweli, ni mara baada ya kuvaa hizo nguo. Ni nguo ambazo zimemuonesha amejiunga ama ametaka kujiunga na klabu ya mabingwa wa kihistoria, nikizungumzia Da Young Africa. Sasa kwa habari nikajaribu kupitia baadhi ya page za hapa Instagram, zimezungumza mengi sana katika hatua hapa na pale, na wengi wametamani kujua pengine kipi ambacho kimezungumziwa, na niko hapa kukupa full package na kwa kile ambacho kimezungumziwa, na nikwambia kwamba subscribe kwa wingi, share, like na comment. Nikipitia katika page moja ya mtu maarufu amemposti Barbara Gonzalez ikimuonesha amevalia uzi wa ama mavazi yanaashiria kabisa huyu kijana ama huyu mama amejiunga na klabu ya Da Young Africa. Sasa huyu ni Barbara Gonzalez. Sasa Hizi ni habari ambazo zimekuwa zikitrend sana katika mitandao ya kijamii. Wengi wamesema vipi hapa tumuunge au la, na huenda akaja kulisi mikoba ya bwana Andrew Mtine, miongoni mwa CEO, na tulisikia story nyingi sana ambazo zimekuwa zikitrendi kuhusu ameachana na klabu yake ya Da Young Africa. Swala hili ambalo limechukuliwa BCS kweli kweli, huenda akajiunga na klabu hiyo ya mabingwa wa kihistoria, na imekuwa ni pendekezo kubwa kweli kweli, sababu picha hiyo ni OG kabisa, kumaanisha mwanamama huyo amevaa mavazi ya Da Young Africa. Sasa hii ni habari ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii na imekuwa very serious kweli kweli, kwa sababu ni issue ambayo imekuwa ni nzito kweli kweli. Sasa ni superwoman kweli kweli kujiunga na klabu hiyo ya mabingwa wa kihistoria. Sasa taarifa kufikia popote ulipo duniani, rasmi amelijibu iliwapo bwana afisa habari wa klabu ya mabingwa wa kihistoria, namzungumzia bwana Ali Shabani Kamwe, kulizungumzia swala zima la Barbara Gonzalez kujiunga na klabu hiyo ya mabingwa wa kihistoria, mabingwa msimu uliopita. Sasa nikisoma page ya mjamaa mmoja hapa akaandika, nyie hivi macho yenu yanaona au mimi? Maana bana hizo ni kile ambacho amekiandika katika upande wake wa Instagram. Sasa comment kama huyu jamaa anaita Melingwa akasema, mbona hata aji mlimchukua na mambo yaka endelea, kwa hiyo mkimchukua maisha yataendelea. Mwingine akasema hii nchi utopolo kama hawa inatakiwa wanyang'anywe uraia wa nchi yetu kwa maendeleo ya baadaye, halilodi. Akasema kawaida sana, kwani Senzo alikuwa wapi? Akasema kaa kumekucha. Akasema sukule sasa litafute mlango wa kutokea. Sasa imekuwa ni habari nzito kwa kweli ambayo ikimuonyesha Madam CEO amevalia vazi la Young Africa. Swala hili limechukuliwa very serious kwa kweli. Sasa popote ulipo duniani, rasmi nimepata habari hii ikimuonyesha Barbara Gonzalez akiwa amevalia uzi wa klabu ya mabingwa wa kihistoria, manguo ya klabu ya mabingwa wa kihistoria, na kuashiria kwamba yeye amejiunga na klabu hiyo rasmi na ameomba kuwa CEO. Sasa leo amemuomba, amesema kwamba ameomba, ametuma barua, ameomba kujiunga na Yanga, ameomba kujiunga na Yanga, ameomba kuwa CEO wa Da Young Africa. Swala hilo amelithibitisha bwana Ali Shabani Kamwe akiwa kama afisa habari wa klabu ya mabingwa wa kihistoria, mabingwa wa msimu uliopita, mabingwa ambao waling'ara sana katika kombe la NBC Premier League, mabingwa mara 29, mabingwa ambao wamepambana sana kuhakikisha kwamba lazima wapigane jasho na damu. Naitwa Presenter Rich, mtazamo wako ni upi? Na katika upande wa comment na mtaweza kupitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Subscribe kwa wingi.